Wananchi, sisi kama bunge la mwananchi hapa Nakuru County, hapa Everett, nataka tuongee mambo ambayo inahusu mwananchi wa kiwango cha chini mwenye alisahaulika katika mahitaji yake. Kwa jina anaitwa William Cook, mkaaji wa hapa Nakuru Everett, bunge la mwananchi. Jina langu na majina nimesema, namba yangu ya simu nitakusomea 07 25 69 60 14. Hiyo ni namba yangu ya simu, ukitaka kunitafuta unikuta kwa hiyo namba 07 25 69 60 14. Jambo ambalo naenda kuliongelesha ni kuhusu mshikamano ya watu wa Nakuru. Sisi kama walalahoi lazima tukosoe, ni lazima tuunge mkono yale mabaya, tukosoe. Hatuoni tukitendewa haki sisi kama wananchi wa Nakuru. Mambo mengi ambayo imelala, mambo mengi ambayo haifanyiki jinsi tulipotarajia. Ndio maana lazima tulalamike ili serikali itusikize, ione kwamba tunaweza kutendewa jinsi tunapohitaji. Tulikuwa sisi ni watu wa ODM tangu zamani, sisi ni chama cha ODM, watetezi wa wanyonge, watetezi wa haki ya mwananchi. Lakini shida ambayo imetokea ni kwa sababu ya kwamba ODM imeingiwa na ubinafsi, watu wanaanza kutenganishwa, chama ambacho kilikuwa na umoja, chama ambacho kilikuwa na makabila mengi, chama ambacho kilikuwa kinajulikana kama chama cha taifa, lakini sasa kimeingiwa katikati na matafera ambao wanataka kugawanya ili wapate kufaidika kulingana na uwezo wao. Tumeona General Secretary wetu Mr. Sifuna wamemtimua kwa njia ambao si ya halali, lakini sisi kama wanachama tunajiuliza ni makosa gani ya ndugu Sifuna amefanya kama General Secretary wa ODM ndio wakamtema nje, na ni sheria gani walifuata? Ni sheria ya chama ama ni sheria ya nchi? Maana kama ni sheria ya nchi, mimi naona kwamba hawajafuata utaratibu, na ningeomba viongozi ambao wamejichagua, ningeomba kwa mawazo yangu waende wajue sheria ya nchi inasema nini. Hata kama ulijifunza na kwambia uende ukiwa kwamba utaenda kwa njia ambayo inastahili. Nimeona watu wengi kutoka Mombasa wamelalamika kutoka kwamba Sifuna amefanya makosa gani. Nimeona watu kutoka Nyeri, kutoka Embu wanasema wanataka kwamba wanataka kujua Sifuna amefanya makosa gani. Ni yeye wanamjua kama General Secretary wa ODM.
Na Raila analia.
Na kitu ambacho ningesema viongozi ambao wamechaguliwa, wacha nikwambie wazi, sitaficha na sitaenda nini jambo, lazima nikuambie wazi, nyinyi viongozi ambao mmepaka hiyo kiama kujiwapa kipaumbele bila kufuata utaratibu, ningeomba chama aliyoko Mr. Oburu, wakati ndugu yako alikuwa amefika wakati, nafikiri alikuita, kuna jambo alikuelezea na akasema kwamba uite hao viongozi na uwaambie wakikusa Mr. Sifuna tayari chama kimeenda. Nami ndani nikwambie Baba Raila Amolo Odinga ingawaje ametuacha na ametuachia chama, na wao ambao umefika katikati unataka kuleta umaarufu wako, mzee mahali alipo analia kwako, analia kwako, maana alikuelezea na hata wewe mwenyewe ukaweka wazi kwa TV ya kwamba mambo ambayo ndugu yako alikuelezea ni mbona kama alikuelezea, mbona unaenda kinyume kumtoa Mr.
Ng'ani ogocho na.
Sifuna katika nyadhifa zake? Raila mara alikuwa kaburini analia kwako, ni nyumba yako itakuwa na amani. Hebu kumbuka yule Ndugu yako alikuelezea. Nimeshukuru mahakama kuchukua hatua kusema kwamba hiyo mambo isimamishwe. Niliona Trans Nzoia, mkutano ya Trans Nzoia jana mpaka Kitale, wamesema kwamba ndugu Sifuna, kama hao watu wameona kwamba wametosha, toka, rudi, jenga nyumba yako ya Western. Western tuko na chama ambacho inaweza kuinua watu wa Western wasimame wafanye mambo yao. Nilisikia jana wakina Eugene Wamalwa, wakina Natembeya, wakina George Natembeya wakisema kwamba njoo tuko na chama cha Western. Niliona watu wa Busia wamelia sana kwamba wanahitaji ndugu Sifuna, wachana na wale watu. Hakuna wakati tutakuwa kurutumu la kuvurutwa kufuata wengine kama watu ambao hawana msimamo. Nyinyi watu ambao mmesoma, watu hawa waende Karen kwa ofisi ya Law Society. Wale watu walichukua kwamba wamemfuta, ninamuomba muende Karen kwa ofisi ya Law Society, mjifunze kitu inaitwa kwamba office practice. Ujue kuongea na watu kwa ofisi yako kama ni wakili, ujue jinsi utaongea na mtu yoyote. Usifanye kwamba ni wakili mwanasheria, lakini office practice ukufanya. Enda Karen ujifunze sheria kuongea na mtu kwa ofisi, usipayuke tena kufuta watu ovyo ovyo bila kuzingatia sheria. Jambo lingine nikasema ni